Ebana, Zari anazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba amezidi kuweka sana public mambo yake ya ndani, yani ni faragha, wanaitaga faragha, kila kitu ambacho anakifanya na King Bae wake, yani ni kwamba yeye anaweka hadharani. Sasa sijui ni kuwarusha roho watu au ni kufanya vitu gani, kumrusha roho Diamond kama inavyosemekana na watu au ni vipi? Kwa sababu amekuwa ni mtu wa show off sana kwenye mahusiano yake mapya ambayo sasa hivi tunafahamu kabisa ana date na King Bae, huyo Mr. M. Mambo mengi sana amekuwa anayapost, na right kama sheria ya mitandao ingekuwa inaruhusu hadi kupost yale mambo ya ndani kabisa kitandani na Zari, angekuwa ni mmoja wapo ambaye anajaza sana page yake kwa vitu vya aina hiyo, yani kwa sababu ni this is too much. Yani kwa mambo mengine ukiyaona hivi iko hivyo yani. So Zari ameonekana akiwa hivyo, akionekana yani anakula bata sana King Bae wake na show off za namna hiyo, yani imekuwa ni picha nyingine ambazo hazina maadili na mambo mengine kama hayo, na hiyo yote imezurika leo katika Insta story yake, maanake mambo yake mengi huwa anapenda sana kuyaweka kwenye Insta story. So kwenye Insta story yake amepost kikripo fulani hivi akiwa na huyu King Bae wake. Wakiwa kama wanajiandaa kulala hivi, kama wanavalishana soksi na maneno fulani hivi wanaongea. Sasa maeneo fulani hivi ya mwili wake yalionekana kuwa wazi. So kitu ambacho kimeleta gumzo sana, kwaje mtu kama huyu anapost picha kama hii ambayo kidogo yani haina maadili na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mapaja yake yote yani yote yanaonekana, yani maungo yake ya mwili yanaonekana, yuko pale na King Bae. Sawa, unaweza ukasema ni kawaida kwa sababu uko na mtu wako, lakini unavyoposti, je, matokeo yake yanakuwaje kwa sisi ambao huku inatufikia na vitu vingine kama hivyo? Isitoshe kuna sheria za mitandao, isitoshe ni mtu mzima na ana watoto ambao wana peji hizo, yani watoto wadogo ambao hawafuatilii peji, labda ni huyu Tiffah na Nillan, lakini wale watoto wadogo akina Pinto, sijui akina nani, wote wana simu na wana manage account zao wenyewe na wamefollow mama yao, ni rafiki yao na wanaangalia kila kitu. Sasa unapoangalia mambo kama haya, je, wanakuwa wanajifunza nini, wanajifunza nini kwa mfano? So ni vingi sana amekuwa akivionyesha Zari na vimekuwa kidogo vimeleta utata kwa watu na watu wengi wamekuwa wakimzungumzia vibaya. Nikusomea baadhi ya comments kwenye hii clip, then utaniambia na wewe nini mtazamo wako. Huyu hapa anasema huyu Zari kashajua nyie mnamfuatilia kila muda, ndio maana anaongeza vituko yani. Huyu mwingine anasema wanawake wa siku hizi malaya sana, sijui vyakula wanavyokula. Huyu hapa anazidi sasa, mnamkomesha nani? Chibude au? Kuna mwingine anasema anajidhalilisha, mtu mzee mzima, mitoto mitano, cha ajabu kipi? Unamuonyesha nani asiyejua hayo? Kujifedhesha tu mbele za watoto wake. Huyu mwingine anasema dogo unavuja jasho, muhuni wewe, sijui na maneno mengine jamani, ui ni mazito. Huyu hapa mwingine anasema very beautiful leg, kiss it. Huyu anasema hana jipya, kabaki na hayo tu. Kuna comment nyingine inasomeka, Monde anatamani kupasuka huku kwa hasira, kila mtu apambane na huba lake, babu we, kwani shilingi ngapi? Huyu anasema unampenda eh. Lakini mwingine anasema ndio maana dai povu linamtoka, da nyumba yake anakula uroda dume jingine, Mike's wote kanyaga. Huyu anasema life is too short to waste on ignorant people seeking for the attention and viewers, enjoy baby woman of steel. Unajua huyu hapa anasema hichi ndo kinamfanya Mondi awe na hasira sana. Lakini mwingine anasema fala huyo akiona Simba tu yupo na Tanasha naye anajibu mashambulizi. Huyu anasema ila jamani, haya mambo jueni mna watoto wakubwa, mtawafanya wawe na aibu mbele za wenzao. Kuna anasema nilivyoangalia kwa makini nikajua sijui wanadinyana, kumbe kuvalishana soksi tu. Zari huyu anasema Zari usijibu chochote, endelea na maisha yako. Huyu hapa anasema dai hapo lazima roho imuume, ndo maana kutwa kwenye interview kuropoka. Huyu anasema wakati kila mtu ana life yake, enjoy dear, life is too short. Kwa upande wake huyu anasema jamani, mwacheni dada wa watu wafanye yake. Lakini kuna mwingine anasema jinga hilo lina watoto wakubwa, vijana na mashababi, bado linafanya upuuzi. Nyie timu yake hebu lishaurini, huwezi shindana na Dai, yule ni mwanaume, yule ni mwanae wa kumzaa, bado atacheza sana. Huyu anasema sijawahi kuonana eti ukiachana na mwanaume na mmezaa urudishe mali za Zari, unawatesa, Zari anawatesa sana dadeke. Huyu hapa anasema itamgharimu yeye mwenyewe muda ukifika na sio Diamond Platnumz, sababu yeye ndiye mlezi wa hao watoto na ndio malezi anayoyataka mrithisha Tiffah. Yeye ni mlezi, hivyo ni juu yake, sababu mwanamke ndo mwenye jukumu la kulea na baba kutoa huduma tu. Hivyo baba ukiacha kutoa huduma ni kosa la mama, sababu mara nyingi tunaangalia tulichofanyiwa na sio tulichofanya. Mwisho waathirika ni watoto. Nyumba kitu gani? Kaka atajenga nyingine Monaco. Hivyo Hivyo hiyo ni mali ya watoto wetu, hao ndio wenye nyumba na hawawezi mtoa mama yao sababu bado wadogo, hawana wajuaro, ila wakati ukifika atakuja shangaa, maana hiyo ni damu ya Tanzania, atajuta. Go go my friend, poleni jamani, nimejikuta tu. Huyu anasema da. Huyu mwingine anasema kwa raha zako Zari, enjoy your life. I say comment ni nyingi sana, lakini huyu anasema ifike pahala ajitambue huyu dada na ajue thamani ya utu wake. Huyu anasema huyu ni mtu mzima, lakini mambo anayoyafanya sasa mambo mengine hata sio ya kuyaweka mtandaoni. Na ni kweli, yani watu wengi sana wameshtushwa na hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo la aibu kwa watoto wakubwa walokuwa nao. Lakini kingine kinachostajabisha ni kwamba ile nyumba ambayo anaenjoy nayo King Bae inasemekana ni nyumba ambayo ya Diamond Platnumz. Na Diamond alisema siwezi nikamnyang'anya nyumba kwa sababu bado ana watoto wangu anawalea, bado ana watoto wangu anawatunza. Kwa hiyo ni mzazi mwenzangu, nimeheshimu tu watoto wangu, ila isingekuwa watoto ningeshaichukua ile nyumba. Sasa ndo nyumba ambayo Zari anaifanyia matanuzi kama hivi bana, watu huku wametoa mapovu kiasi cha kwamba yani, na ni kweli kusema kweli kitendo hiki kidogo sio kizuri machoni pa watu, na ukizingatia ni mtu mzima alafu ana watoto wakubwa. Huyu hapa anasema mnajua nyie mnashindwa kuelewa kitu kimoja, mtu ana pesa na ana vyanzo vingi vya kumuingizia pesa na ameajiri watu kuendesha michongo yake, hana stress za maisha. Mnataka afanyeje sasa? Hivyo ndo unatakiwa kufanya, maana mambo mengine yote yanaenda sawa. Huyu anasema tuko busy na kanyaga yetu Diamond, umemwacha Zari akanyagiwe huko. Kwani wewe kwani nani anateseka? Eh bana, comment ni nyingi, comment ni nyingi, ila kiufupi ndio hivyo. Zari bana ameposti kitu cha aina hiyo hapo kwenye Insta story yake, ni kitu ambacho da hakipendezi machoni pa watu, ukizingatia ni mtu mzima na watoto. Wajue, so wewe nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Na kipi cha kumshauri Zari? Na kuacha huru kudrop comment yako na like pia, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.